Kwa kweli maisha yangu inazidi kuwa ngumu na nzito. Kwa hivi sasa kama vile niliwaambia Baba Steve anaendelea na kunitafuta na kisu. Alinitishia nikiwa kwa Brighton na kisu, kitu ambacho sikuwa na expect. Alikuwa ameficha kisu hapa ndani ya mkono na ameniweka wasiwasi mingi sana, sina amani ndani ya roho. Hata heri wakati wa kijana wangu, kwa sababu kijana wangu nilikuwa najua ni kuna mambo ya kipepo ilikuwa inamuongoza, lakini sasa Baba Steve yeye hana jambo lolote ambalo linamuongoza. Kwa saa hizi yuko ndani ya nyumba, nimetafuta tu mahali nikaenda kukaa. Hapa nimekuja, nikajiomba, nikajieleza na nikawaambia shida zote zenye ninapitia na wakaniambia hakuna shida, nikae tu at least nione siku vile itaisha. Si mnaona tu hata vile pako. Si yuko kwa nyumba, nimejificha tu hapa, lakini najua tu mambo itakuwa sawa. God ako tu na mimi na sitajali chochote. Nimekuwa nikipitia magumu, lakini Mungu wangu hajawahi kuniacha. Na pia maombi yenu nini na nini yote najua itafanya kazi. Msikose kuniombea mtu mahali yako. Na kwa sasa hata kitu ambacho kinanitia wasiwasi kabisa na sina furaha ni kuhusu hao watoto wangu wengine. Unajua kutoka wakati ule Badia alishikwa hawajaenda shule kwa sababu hawako na mimi, walichukuliwa na watu wa nyumbani. Wanaendelea kukosa masomo, lakini najua kila kitu itakuwa sawa. Aki mniombee tu sana. Mniombee, msiniachilie kabisa. Tumekuwa na nyinyi, mnikumbuke tu kabisa kabisa. Hapa niko tu ninajificha. Lakini ikifika maybe mausiku usiku, nitatoka, alafu nikimbie kwa nyumba. Asanteni kwa kunishughulikia na kunipenda na kunifuatilia na kuniombea.